Baadhi ya walimu sasa wanataka vitengo vya ushauri nasaha kubuniwa katika shule za msingi na upili, haswa wakati huu ambapo kumekuwa na ongezeko la visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Walimu kutoka eneobunge la Ndhiwa pia wanalalamikia wakati mgumu shuleni katika msimu huu ambapo taifa linaendelea kupambana na janga la korona. James Latano anatuarifu zaidi.
Ni juma la pili tangu kufunguliwa kwa shule za msingi na upili nchini, miezi 9 baada ya shule kufungwa baada ya tandavu ya korona kuzuka nchini. Na huku visa vya utovu wa nidhamu vikiendelea kuripotiwa katika shule mbalimbali nchini, walimu kutoka eneobunge la Ndhiwa wana wasiwasi. Walimu hao wanasema kuwa maelewano kati yao na wanafunzi imekuwa ni tabu kubwa, hivyo basi kutatiza kuendelezwa kwa masomo kikamilifu.
We now have students that are different from when they left school. They went through a lot. The girl child, some are coming back as expectant mothers. The boys, some are coming back as former employees elsewhere, motorbike riders. They had some hustles. The sweetness of money out there. Now when they are back, and to switch them back to school is actually a serious challenge.
Mbunge wa Ndhiwa Martin Sowino kupitia kwa hazina ya CDF ameanza mchakato wa kutenga sehemu maalum ya kutoa mashauri kwa wanafunzi walioathirika zaidi, haswa wasichana waliopachikwa mimba.
Is not a disease. However, it's a worrying trend the way we see it here. But you cannot really treat a problem with another problem. Having these kids not to go to school is a big problem. And now we are moving on from a medical problem or a physical problem to psychological problem. When a child gives birth to a child and is not able to go to school, that is where they go down. So yes, I agree with the minister. Let the kids go to school.
Hali hii ikiendelea bila suluhu ya haraka, basi kuna hofu hali ya elimu itazorota. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay.